Agnes Mzirai, mimi ni mpangaji wa huyu mama ambaye ni marehemu. Majira saa 7 usiku nilisikia kama naota mtu anasema ananiua, ananiua, ananiua. Nikatoka haraka, nikachukua nguo nikajifunga, nikatoka. Fika mlangoni nagonga mlango, ile ananiua akawa ameshaiacha, anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nikaona hamna msaada, mlango haufunguliwi, ikabidi nitoke kwa majirani kwenda kugonga. Nikarudi, nafika binti yangu mdogo wangu nakaa naye akaniambia, dada, sasa hivi kupo kimya, hawaongei, Mama Fredi haongei, Mama Fredi haongei. Nikamwambia haongei au labda vurugu imeisha. Hapana, acha nigonge tena. Nikaenda nikagonga mlango kwa nguvu, nasikia mtu anatembea. Michakacho, mtu anatoka huko anaenda huko. Akili haraka haraka nichungulie pembezoni mwa mlango. Sikufanikiwa kuona mtu, naona tu vitu vilivyoko ndani. Chini ya mlango kuna nafasi. Ndio nikainama kabisa chini kuchungulia. Nikakutana na damu na mwili wa Mama Fredi huko pale nje. Baada ya hapo nikaanza kupiga ngoro, kuita majirani. Sikufanikiwa kupiga kwa muda mrefu kwa sababu sauti ikawa imekauka. Mara ya kwanza, ya pili tu sauti ikakauka. Nikakimbia moja kwa moja, tuna jirani yetu hapa askari, nikamgongea akatoka. Alivyotoka nikatoka nikaenda kwa balozi. Nikarudi ndo nakuta ameshafungua mlango, askari amefika na majirani niliokuwa naenda kuamsha wamefika. Nikakuta wamemtoa, wamefungua mlango mwenyewe kwa yeye yake, wamemweka hapo nje. Anajitetea kwamba alikuwa ananichanja, ananichanja mimi, yamenikuta masuala ya ndoa. Hapo ndo askari akanichukua akaniambia, madam njoo. Tukaenda kwa kile chumba. Tumemkuta amelala, damu nyingi zimetapakaa chini. Sijajua ujasiri niliutoa wapi. Askari akaniambia mgeuze. Lengo na madhumuni tuangalie jeraha wapi ametobolewa. Ninavyomgeuza nimeshika kichwa, ndo nakuta chinja kama kuku.
Pole.
Kuku kabisa, tunavyochinja kuku ndivyo alivyochinjwa. Baada ya hapo kiukweli sikuelewa kinachoendelea, maana nikawa kama nimehuka, yani sikuelewa chochote kile, sikuelewa chochote. Tumekaa tu hapo nje, tumekaa tu hapo nje, watu wanakuja, mimi sielewi, sielewi, sielewi kitu.
Ehe.
Ni wanadai kwamba nilichanganyikiwa, wanaume walikuwa wananishika, sishikiki. Nilipofika tu, sababu ni mtu ambaye tunafahamiana kabla sijaja hapa, akaanza kunieleza kwamba mimi mume wangu alikuwa ananiforce tukaishi porini, wakati tuna mji huu hapa ambao mimi ndiko hapa pananiletea riziki. Kwa hiyo ndugu alikaa akaachilia maneno machafu kwa ndugu. Mimi nikasema, nikaondoka. Baadaye nikarudi nikasema nakuja kulea watoto wangu. Akarudi, kwa hiyo akawa yuko hapa. Kwa hiyo hapa alikuwa anaishi mwanamke na watoto, mwanaume hakuwa anaishi hapa. Na mimi kumjua ndo nimemjua hivi wiki iliyopita, japo ana kama wiki mbili yupo humu, lakini nimekuja kukutana naye juzi, ilikuwa Alhamisi nakumbuka kitu kama hicho. Sasa Jumamosi akanifuata ndani, Jumamosi juzi, ananiambia madam, mimi mwanaume simuelewi, kwa sababu kila nikimwambia aende kwa ndugu zangu kuzungumza, kijiji ameshamaliza kuzungumza, ila kwa ndugu zangu anakuwa mzito. Na nimeingia kwenye maombi, namshukuru Mungu, yeye mwenyewe ameniletea sababu ya yeye kuja hapa. Sababu ni nini? Amekwambia, akasema anataka tupate mtoto mwingine kwa sababu fulani ana mtoto, fulani ana mtoto. Nikamwambia mama, mimi hapo sikubaliana kwa mazingira haya na watoto hao ulionao, lengo lake ya kuharibia tena bebe na mtoto, yeye aondoke, maana watoto wote unalia peke yako, hilo usikubaliani nalo. Akasema isitoshe pia ameanza kupekua na vitu vyangu vya ndani, mikoba, anaingia anapekua, ananiambia kwa nini unaweka hela ovyo ovyo? Nikamuuliza swala la mimi kuweka hela ovyo ovyo, wewe vitu vyangu vinakuhusu nini mpaka uanze kupekua? Ndo akaniambia ila mimi leo lazima nitamuuliza, sitokubaliana na hilo. Basi tukashauriana pale kama ndugu, Mama mwenye nyumba wangu kama wanawake pia namna changamoto za ndoa nini, akainuka akaondoka. Kwa baada ya hapo sijaonana na mama mwenye nyumba mpaka ninavyokuja kuuona mwili wake akiwa ameshalala.
Kwa hiyo
Huyu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa naishi naye Mbeya. Baada ya hapo akaanza maisha, akahamia hapa Igurusi. Hapa Igurusi palikuwa na kaka yetu mkubwa ambaye alikuwa anaishi hapa, ndio aliyempokea pia.
ndio.
Baada ya hapo kaka yetu akaondoka, wao walibaki hapa kwenye mji wao. Sasa kuhusiana na tukio hili tulipata malalamiko, walikuwa wana mume wake alikuwa anasema, huyu ambaye ni mdogo wangu walikuwa wamebahatika kununua eneo pembeni mwa mji, walitaka wahamie kule kuishi, lakini kulingana na mambo jinsi yalivyokuwa, huyu shemeji yetu ni fundi wa kushona nguo. Sasa kule ni mbali na mazingira yalivyokuwa, hawa watoto ni mbali sana, shule wanasoma huku mjini. Kwa sisi yale mambo tuliyasuluhisha kama ni ndugu, tukasema jamani, kule watoto haitakiwi kwenda, na shemeji yetu mazingira yake huku ni fundi wa kushona, halafu pia watoto ni mbali, kwa hiyo shule kule ni mbali. Kwa hiyo inatakiwa sasa, kama ni shambani, wewe utakuwa unaenda kulima kule, unarudi hapa nyumbani. Ikawa hivyo, lakini tangu hapo ikawa moja kwa moja yeye akawa ametuchukia sisi. Huyu bwana mdogo sasa akawa ametuchukia sisi kwamba tumeshauri vibaya, hatujamlazimisha huyu shemeji yetu kwenda kule shambani. Tunaomba kwa sababu likimbia kwenye kikao, tunaomba hili jambo tutakaandae chakula na sisi tuandae chakula ili tuitane kama tulivyokuwa kwenye kikao ndani ya wiki hii au wiki ya kesho, ili tulimalize hili swala. Uombe msamaha, maana umesema nia yako ni kuomba msamaha, haina shida, ila urudi sasa kule nyumbani muendelee kuishi vizuri na mke wako. Basi ikawa hivyo, na mke wake akalizia akasema, yani ameniomba msamaha wala hakuna shida yoyote saa hizi. Baada ya hapo ndio leo hii nasikia mwenyekiti wa kitongoji saa 8:30 usiku napigiwa simu kwamba shemeji yako amechinjwa. Kwa kweli swala hili nimelipokea kwa mshtuko sana. Nimelipokea kwa mshtuko sana.
Naitwa Roman Ageni, mwenyekiti wa kijiji cha Lusese. Kweli hawa wanandoa jambo lao limefika ofisini yangu ya kijiji cha Lusese, na nilikaa nao tukiwa na mtendaji. Baada ya kuwasikiliza pande zote mbili, akatoa maelezo, tukabaini wanaume ndio ameleta shida. Tukamshauri kwamba hili jambo mwanamke anaposema muende kwenye familia, nenda kwenye familia, mkalimalize kwenye familia. Lakini wanaume kupitia yale maelezo tulivyomshauri hakulizia yale maelezo, akawa anaendelea kufanya hatua zingine ili kuweza kumtafuta mke wake arudi hapa nyumbani. Lakini mwanamke akabaki kuja kwetu sisi kama viongozi kuja kutusumbua kuwa bwana yule mtu anakuja bila kufanya zile taratibu. Kwa hichi kikao tulivyokaa nao takriban kama miaka ilikuwa 2022 hicho kikao. Lakini mwisho wa siku vile vikao vikarudi kwa mwenyekiti wa kitongoji, akaendelea kukaa nao. Mwisho wa siku mambo bado imeshindikana. Lakini kufika jana mida saa 7 nikapigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji kuwa huku Kilawa amemuua mke wake kwa kutumia kisu kumchinja shingoni. Basi mimi nikawa natoka nyumbani usiku saa 7 kufika hapo nakuta kweli mke wa Kilawa ambaye anaitwa Happynes kweli amefariki, amemchinja shingo.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Ombeni Manase Kilawa, huyu ana umri wa miaka 43, ni Mbena, mkazi wa Lusese katika wilaya ya Mbarali. Huyu anatuhumiwa kwa kumuua mke wake anaitwa Happynes Gervas Mwinuka mwenye umri wa miaka 40, Mwanji kwa kabila na ni mkazi wa kijiji cha Lusese, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali. Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia Machi tarehe 13 mwaka 2024 katika kitongoji cha Masista kilichoko katika kijiji cha Lusese wilaya ya Mbarali baada ya kutokea ugomvi baina ya wanandoa hawa ambao walikuwa nyumbani, na baada ya kutokea huo ugomvi uliweza kupelekea mtuhumiwa huyu Ombeni Kilawa kuchukua kisu na kumkata sehemu ya shingoni mke wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa kumuhisi mke wake kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengine. Kwa jeshi la polisi, baada ya kubaini chanzo hicho, tunatoa wito sasa kwa wanajamii kuwa pindi wanapopatwa na mgogoro kama huu au changamoto katika ndoa yao, suluhisho lisiwe kujichukulia sheria mkononi, bali iwe ni kutafuta suluhisho au ushauri kwa wazazi, walezi, wasimamizi wa ndoa yao, viongozi wa dini, na kama hilo haliwezi, basi waende kwenye madawati ya jinsia tulionayo katika vituo vyetu vya polisi. Na kwa kule wilaya Mbarali kuna dawati la jinsia na watoto ambalo linafanya kazi vizuri tu la kushauri na kutoa mwelekeo nini kifanyike. Lakini pia kama hilo wanaona kwamba si suluhisho sahihi, basi tunatoa ushauri kwamba waende kwenye ofisi za halmashauri ambako pia kuna madawati ya jinsia na watoto ambayo yameundwa na maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii wako kule, watatoa ushauri kwao. Mwisho kabisa, kama wataona kwamba haya yote hayawezekani, basi ni vizuri wafike sasa kwenye mahakama ili iweze kutoa tamko rasmi kwa ajili ya mustakabali mzima wa ndoa yao ili kuepusha haya madhara ambayo yanatokea kila wakati kwenye jamii.